Movie inaanza hapa, kuna mtoto anagombezwa ile kinoma noma. Basi ubi mkubwa anamwambia mlete mtoto wangu. Sasa huyu mtoto inatakiwa awe shule, lakini kwa sasa anafanya kazi za ndani kwa huyu mama. Basi unaambiwa anapiga goti, anamwomba sana Mungu aweze kuelekea shuleni. Mida usiku yeye analala na mtoto, maana yeye ndio mfanyakazi. Basi huyu mama leo hii asubuhi akiwa na chati hapa, huyu Ella anakuja kumwambia huyu mama, anamwambia tafadhali mama, nakuomba kesho niende shuleni. Anapiga goti pale. Kisha huyu bidada anamruhusu, anamwambia sawa, kesho utaanza shule. Mida usiku anakambia katoto. Sasa katoto kanaitwa Maulini, anakambia Maulini kesho nitaenda shule. Asubuhi mapema hii hapa anakuja kumwambia mama, nataka niende shule. Ah, nataka kwenda shule, hebu baki na mtoto kidogo. Unaambiwa akamwambia Maulini naenda shuleni sasa. Basi akawa anazunguka na huyu mtoto vibaya mno. Baada ya kwenda shuleni alichoka kinoma, mara malaria amempiga na anadondoka chini, anajisogeza mpaka mlangoni hapa. Ile kufika mlangoni anaanza kufungua mlango, lakini mlango haufunguki. Ghafla mlango ukafunguliwa na bidada. Huyu bidada anaitwa Vivian. Vivian akamwambia ndo muda wa kurudi shule, samani kidogo, naomba nisamee tu, nilikuwa nimezidiwa na homa. Homa kitu gani mpumbavu wewe? Sasa amekuja kulala hapa. Anamwambia nenda kafanya kazi. Yaani wewe muda huu wa kufanya kazi unasema tunaumwa sijui homa, twende ukamwangalie mtoto wangu, mimi nataka nitoke mara moja. Hebu fanya haraka. Sasa mimi natoka mara moja nikute umekaa mbali na huyo mtoto. Ghafla tu akadondoka chini na hapo hapo anapoteza ufahamu. Mama anarudi anamchukua mtoto wake na anamuita mlinzi. Mlinzi, hebu mwangalie huyo kijakazi. Oya, mlinzi anamchukua huyo mtoto wa kike anamwaisha hospitalini. Mara baada ya kurudi hospitalini anamuuliza, nini? Nini shida? Unacholialia nini kama mtoto mdogo vile? Hebu kafue nguo kule. Sasa unaambiwa mlinzi anakuja, anashangaa mtoto wa watu anafua nguo. Anamwambia hivi wewe ana akili? Yaani unaumwa malaria bado anakufulisha nguo hizi. Hebu acha kufua nguo. Samani oga, naomba tu nifue maana atanipiga. Muda huo madam anakuja hapa. Anambia mlinzi, kazi yako wewe nini? Kazi yangu ulinzi, lakini nitakiwa uangalie maisha ya mtu. Basi akamfukuza pale unaambiwa. Sasa huku mtoto wa watu amejipumzisha, amefua nguo kila kitu. Mama akamwambia wewe unafikiri umemaliza? Kila kitu nimemaliza, lakini umemaliza nini? Hebu twende huko kuna kazi nyingine, twende nikakupatie. Unaambiwa akaweza kumlaza nje huku. Sasa mlinzi anakuja hapa anashangaa mtoto wa watu amelala nje. Vipi unasumbuliwa na malaria na bado unalala nje? Madam ameniambia nisiingie ndani, amenipa adhabu. Wiki nzima nitalala nje. Asubuhi mapema basi huyu mshikaji anaitwa Richard na ndo mwenye nyumba. Akamwambia hebu amka. Sasa mshikaji ajuagi kama anatesa huyu mtoto, akamwambia twende ndani. Basi mshikaji anamuoneaga huruma kinoma noma. Sasa amefika tu hapa anapokelewa na mpenzi wake Vivian. Vivian akamtuliza pale na akamwambia kitoto akisikia, akapewa penzi mshikaji akamsahau mtoto. Sasa leo hii hapa anashangaa anakuja huku kitabu kimechana chana, anakuja na mnasa vibao. Hivi wewe kwa nini unachafua chafua maneno yangu haya? Basi mtoto akaambiwa okote zile karatasi. Kiukweli huyu mama ndo alichana ni kitabu cha huyu dada. Sasa mshikaji amefika hapa anaambiwa vipi wewe unaanza kumlealea mtoto eti unamuonea huruma? Ndio namuonea huruma kwa sababu huyo mtoto si rafiki yako ndo alimleta hapa. Basi unaambiwa kwamba amekuja hapa kumchalaza, na maana wewe unafikisha ujumbe umbea kwa mume wangu mpumbavu, unataka uolewe na mume wangu nini? Hebu sikiliza, ukiendelea kufanya umbea umbea huu kwenye nyumba yangu nitakunyoosha. Leo hii asubuhi basi mtoto anaitwa. Ela anafika hapa. Ela anashangaa, vipi? Basi jamaa anashangaa, vipi huo mkono mbona umepigwa? Bidada akasema acha kumuuliza uliza, wewe akalete juisi huko. Lakini mke wangu nimemwona mtoto mchana pale kidogo kama amepigwa hivi, kama ndo unampiga utanitambua na wale wako nigundue kama nampiga. Basi akasema sawa, kumbe umpigi. Haya, leo hii anakuja kutoa juisi hapa, anasema wewe nani mkwambia utoe juisi, mimi sijamaliza. Njoo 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 njoo, yani sijamaliza juisi unataka kutoa. Mtoto anapiga goti, naomba nisamee tu mama. Nani mama yako? Mimi sio mama yako, sijakuzaa mpumbavu wewe. Kione kitoto kichokolaa wewe. Basi Ella anateswa kinoma, akapigishwa pale adhabu mpaka asubuhi. Sasa kuna ushosti wake ndo ambaye aliweza kumleta huyu mtoto. Sasa akawa anasema vipi? Hebu sikiliza. Yaani huyu mtoto nakwambia hakikisha unamtandika ile mbaya, sawa? Anakuja hapa anamletea juisi. Ile juisi ya mango imeisha. Sasa unatuleteje juisi? Akamwaga bahati mbaya. Oya, sasa unachoambiwa kwamba watoto wanaonewaga ndo haya. Akachota juisi akasema subiri nikurudishie. Huu ni mbonde na glass. Sasa unaambiwa leo hii hapa, basi akaja hapa akamwambia hey, sikiliza, inatakiwa ongee na baba yako sawa, kwa umwambie kwamba unaendelea vizuri, futa machozi. Akanaongea, baba mimi naendelea vizuri tu. Sasa kumbe huyu mtoto ana baba yake kabisa. Sasa akasema umeona mme wangu yuko vizuri. Sasa huyu ndo mama yake kabisa wa kambo, lakini akaamua kumsakazia rafiki yake aishi naye kama mfanyakazi. Akasema sikiliza, hakikisha unakitesa hicho kitoto. Sasa sikiliza, wewe uliletwa na mama yako hapa, sawa, ufanye kazi kwa hiyo sio mimi na kuandama. Oya, analia pale Ella. Sasa leo hii analia Akasema unalia nini? Hebu mchukue mtoto hapo sawa, mimi natoka mara moja. Basi akawa amebakizwa na mtoto pale. Leo hii hapa anafanya zake usafi, mara jamaa anakuja anauliza, anasema mbona mtoto hajapumzika? Hebu leo apumzike sawa. Basi tunaambiwa anataka kwenda kupumzika, akaitwa akaambia mpumbavu, haina haja ya kwenda. Sasa mzigo unatutupa barabarani huku. Sasa umshikaji akawa anamtongoza bidada, akaambia wewe unataka nini? Mwamba akasema nahitaji tuzungumze mara moja malikia. Oya, bidada anajilegeza, anazungumza na mshikaji na anamkubalia, anaingia kwenye mahusiano mengine. Basi hapa kichwa kinamgonga kinoma. Temizi mshikaji akawa anamwambia vipi kuhusu maendeleo ya mtoto? Akasema maendeleo ya mtoto tumuulize Ela. Ela ndo anampelekaga kliniki, lakini naonekana kama wiki mbili hajampeleka. Ela akasema mama, nimempeleka kimya. Anachokizungumza mke wangu inawezekana kweli. Basi tunaambiwa kwamba kakaingizwa huko, akasema sasa sikiliza, new down, shika masikio. Sasa utashika masikio mpaka kesho sawa? Ah, oya, alilia kinoma. Sasa leo anapigiwa simu na mchepuko wake ambaye ndio yule alimtongoza mchana. Mwamba akawa amesikia hapo. Ah, sikiliza, usipige simu usiku sawa? Ile mwamba anakuja hapa akawa amekata simu. Mwamba anauliza, "Hey, ulikuwa unazungumza na nani?" Ah, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu. Leo hii hapa sasa katoto akataka akachukue simu akampigie baba yake. Mshikaji akakuta, "Wewe unataka unibie nini kwenye simu yangu? Hebu nipe simu yangu sawa? Usisubutu tena kushika hii simu. Ukija kusubutu kushika simu nitakuja kukunyoosha." Basi kanafukuzwa pale. Mwamba anaendelea kuchat. Sasa mama akakamwambia, "Eh, sikiliza mfanya kazi. Ole wako uje umwambie kitu chochote kile babako. Mimi natoka mara moja sawa usimwambie kama nilitoka." Oya, unaambiwa kwamba hapa Vivian alitoka na ule mandevu. Mshikaji anarudi anauliza mamako yuko wapi? Akasema mama sijui yuko wapi mama. Mdau anaingia akasema mume wangu, mimi nilikuwa hapo nje. Wewe unanidanganya unasema mamako ametoka kama masaa matatu. Sasa hapa anatukumbusha kwamba mwamba alikuwa amekaa hapa akaiona gari la mume wake, kwa akamwambia mwaishe nyumbani mara moja kabla mume wake hajafika. Sasa mpumbavu unataka useme nini? Sasa hizi dokumenti zimetoka wapi? Hizo dokumenti aliiba huyo mtoto. Oya, mtoto amepewa kesi ya kuiba dokumenti za mshikaji. Usiku ulivyofika mwamba anamtandika, wewe ni mwizi wa dokumenti alafu unamsingizia mke wangu eti hayupo nyumbani kumbe alikuwepo. Haya, leo hii asubuhi mtoto anakuja kumwambia huyu mama amsamee. Kama kuna kitu nimekukosea naomba nisamee tu. Mama akasema hakuna kitu hicho nikosea ila nakuchukia tu katika kichwa changu. Sasa leo bidada Vivian yuko na mandevu, mlinzi akawa amewafuma pale akajifanya hajaona kitu. Sasa huyu bi mkubwa akasema ngoja niende. Uliona nini kwenye gari? Na wale wako utoboe hayo meno yako mabovu kaa ngili, kazi hautakuwa nayo. Mwamba akasema na mimi nataka nisitoboe hii siri, basi mruhusu mtoto aende shule. Kweli bidada anakuja hapa anamwambia sikiliza, kuanzia kesho unaanza shule sawa? Mtoto akasema unasemaje? Kesho unaanza shule. Basi mtoto anafurahi, kesho inafika anaanza kwenda shule. Anamwambia anko ameniruhusu rahisi kwenda shule. Anko akasema mimi ndo nilimwamrisha. Wewe ndo ulimwamrisha kivipi? Sikiliza, sasa hivi mimi ndo bosi wake. Ah, anko bwana acha bwana kuniigizia. Basi leo hii hapa kumuonesha kwamba yeye ni bosi, akawa ametimba hapa. Oye, amefika amekaa. Mshikaji anauliza nini? Mimi nachotaka nataka juisi. Juisi? Ndio, nataka uniletee juisi mara moja. Sasa ela anataka kwenda, mshikaji akamwambia usiende kwanza. We binti usiende, ataniletea juisi. Kalete juisi bwana. Bosi wako niko hapa. Basi bidada anaogopa siri sije kavuja, anaenda kuchukua juisi. Huko mshikaji akawa anakunywa kwa bashasha hapo. Oya, unaambiwa msela amekuwa sasa hivi bosi. Sasa mwamba anakuja kufunguliwa mlango na mke wake, anauliza mlinzi yuko wapi? Akasema ah, leo nimeamua nifanye zoezi nikusaidie. Wanakuja huku ndani mlinzi hayupo. Kumbe mlinzi alipitia chobingo huko na kaglasi kake ka juisi. Akasema nitaenjoy. Sasa leo hii Vivian akasema sababu yako wewe mimi ndo napitia majanga. Sasa nakuchalaza, alimchalaza kinoma noma. Mlinzi akasema hebu tuone mkono wako, mbona uko sawa? Inaonekana umepigwa. Akasema ndio alinipiga, achukue hela nauli na hela hii utapitia madawa pale. Basi anakuja kumwambia kwa nini ulimpiga mtoto? Unaniuliza kama nani? Afu unaniita jina langu eti Vivian, wewe kama nani? Mwamba akasema naenda kutoboa siri. Oya, leo mtoto anaenda kufua nguo, mshikaji kazichukua nguo na akamwambia ziache hizi nguo. Akamuunganishia akampa bosi wake. Akamwambia sikiliza Vivian, hizi nguo nataka uzifue. Ela akawa anasema wewe una nini wewe unataka tufukuzwe kazi? Bosi, naomba nisamee tu. Akasema haina haja. Sasa anakuja kumwambia mshikaji, unachokifanya ujue kitakuwa ni kibaya. Mshikaji akasema wewe usijali, kila kitu kipo sawa. Mimi kwa sasa ndo bosi wake. Kwa leo hii hapa unaambiwa kwamba mwamba aliambiwa aoshe gari, akamtuma Vivian. Sasa mshikaji hapa anatoka, anamwambia wewe mbona unaosha gari? Akasema hapa ni kwa ajili ya vitamin, nafanya zangu mazoezi. Basi mwamba akajua labda ni mazoezi. Sasa leo akamwambia anko, yani nimeambiwa nilete chakula magetoni kwako kabla sijaenda shule. Anakuja kumwambia mume wake, mume wangu wewe, twende kamfume mlinzi na mtoto wako. Wewe sikiza, nenda huko. Nenda kuita Polisi, mpumbavu wewe. Kwa unaamua kutembea na mlinzi. Wewe mlinzi, kwa nini unamzagamua mtoto wangu? Mlinzi akasema hapana, aliniletea chakula. Mwamba akasema kuanzia leo hauna kazi. Oya, sasa hapa Vivian akamwambia, ulifikiri utanishinda? Uwezo ukanishinda, we ni nani? Takataka tu. Unabweka bweka tu na hauna uwezo wa kung'ata. Huku chumbani mshikaji akasema lakini huyu mtoto tukampime. Bidada akasema lakini hajafanya kitu, wataka afanye. Basi leo jamaa anamwambia sikiliza, yani wewe inabidi nikufukuze hapa au unasemaje? Sasa mshikaji leo asubuhi anakuja kugonga mlango aweze kumwaga mtoto wa kike Ela, lakini mlango haukufunguliwa siku hiyo. Mwamba aligonga, aliita, yani alikaa kama masaa kadhaa hivi, mlango haufunguliwi. Oya, mshikaji hapa akaamua kubeba mabegi, amefukuzwa mzee kwa sababu ya kumtetea Ela. Yote alikuwa anafanya mapenzi kwa ajili ya mtoto Ela. Basi mshikaji akufanikisha kumwaga Ela hapa, akaianza safari kurudi huko kijijini. Ela huko analia kishenzi kwamba amesababisha mshikaji amekosa kazi. Huku nako mwamba anaambiwa kwamba mtoto wako huyo ni muuni, mtoto wako anaibaga simu, kuna watu anawasiliana nao. Jamaa akasema lakini kama vile unamsingizia, mbona mtoto wangu yuko vizuri tu. Basi unaambiwa kwamba leo hii hapa huwezi kuamini, bidada aliweza kumuingiza ule mchepuko wake Mandevu, na Mandevu akanywa kinywaji cha mshikaji, yani aliitwanga hiyo pombe yote. Basi tunaambiwa kwamba hizi pombe ni jamaa anazifagiliaga sana bwana Richard. Baada ya Mandevu kuondoka, bidada ametulia zake hapa. Jamaa Richard anauliza pombe yangu iko wapi? Bidada akasema pombe nimekumbuka, ujue atakuwa ni hela sasa hivi analewalewa, atakuwa ndo alibeba hiyo pombe yako. Mshikaji akasema unazungumza nini? Anakunywa pombe? Ndiyo, mbona anakunywaga siku zote tu. Basi mshikaji anakimbia mpaka chumbani kwa Ela huku. Oya, anaingia huko anamwambia leta pombe. Mtoto anasema pombe gani? Anasema wewe usinifanye mimi kichaa, sasa hivi unakunywa pombe, hebu ngoja ni search. Aya search, anko search, hakuna pombe humu. Wewe search tu, mimi sijai kunywa pombe. Akasema ah, sasa subiri. Nikikuta mpombe ndakunyoosha. Basi unaambia mshikaji ile kusearch anaikuta pombe hapa. Oya, hii ni part 1, kuna part 2 ipo. Basi siku ya kesho tutakuletea part 2. Ukitaka kuitazama part 2, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment kusema hii movie unatazama ukiwa wapi. Tela story wako naitwa DJ Panadol na hii hapa inaitwa 7flix Recap. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Bye.